Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. It is with great honor and a privilege to stand before you on behalf of Honorable Damas Ndumbaro, Doctor, Member of Parliament, Minister of Constitutional Legal Affairs, in order to officiate the opening of the Civil Society Organizations and Bar Association Dialogue on Advancing Rule of Law, Civic Space and Institutional Accountability here in Dodoma. We thank you for extending the invitation to Honorable Dr. Damas Ndumbaro, who wanted to attend personally, but due to other unavoidable circumstances, he could not make it. That's why he decided to send me his deputy to represent him. And I think you will accept my presence. Distinguished participants, ladies and gentlemen, on behalf of the government of the United Republic of Tanzania, I extend sincere appreciation to each institution represented at this dialogue. My special appreciation to the Tanzania Human Rights Defenders Coalition, the East African Law Society, the Zanzibar Female Lawyers Association, and the Pan-African Lawyers Union for organizing this important dialogue co-funded by the European Union. This collective effort reflects a commendable spirit of shared responsibility and institutional partnership in advancing our nation's commitment to justice and human rights. The presence of institutions entrusted with ensuring observance of the rule of law, legal and human rights demonstrates our readiness in ensuring accountability and advancement of human rights in our country. The today's dialogue affirms our common understanding that sustainability in the rule of law and access to justice requires not only policy intent, but also strategic alignment of institutional vision and the collaborative efforts among all stakeholders involved in the administration of justice, including non-state actors. Through a dialogue like this, we can create an opportunity to strengthen institutional trust, expand civic space, and embed meaningful reforms that strengthen justice systems across both mainland Tanzania and Zanzibar. These collaborative efforts provide a unique platform to address systemic challenges, harmonize our approaches, and implement sustainable solutions that will benefit the people seeking justice and the protection of their fundamental rights. Distinguished participants, ladies and gentlemen, the Ministry, THRDC, and all other human rights defenders in Tanzania have been working very closely, as alluded by your chair, on several human rights issues. For instance, THRDC has been actively engaging with the government, particularly the Ministry of Constitutional and Legal Affairs, in several issues, including recommending for policy and legal reforms, human rights seminars for judicial officers, law enforcers, etc. The government also appreciates the role of CSOs, HRDs, and the Bar Association in support of the ongoing reforms. More specifically, the government recognized the role of THRDC, CSOs, and the Bar Association in advancing Mama Samia Legal Aid campaign across the country. HRDs have been playing a great role in resolving citizens' problems, especially those facing children and women during Mama Samia Legal Aid campaign. The current government, under the leadership of Honorable Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, values and respects government partnerships with non-state actors in reforming the nation as well as in implementing various development programs. And you said you want the Minister of Legal and Constitutional Affairs to start influencing other ministries to embrace these partnerships. I think the matter is not policy. Policy and the legal frameworks are there. I worked in the education sector. I worked in TAMISEMI for many years. I worked in the regions, and all along we have been partnering with different actors, including CSOs, non-government organizations, development partners, mentioned any. So probably it's a question of personality.
Which you might wish to influence through discussion and engagement. That will be my advice. Don't get tired. Continue advancing the agenda. And I think after some time they will all understand and embrace this. Civil society organizations are at the front lines of advocating the policy reforms and the human rights protection. Therefore, CSOs and HRDs participation in this strategic meeting will strengthen more even the ongoing Mama Samia Legal Aid campaign in the country. They strongly support the proposed action, recognizing its transformative potential to enhance their strategic engagement and advocacy capacities. Furthermore, human rights defenders play a critical role in advocating for human rights, social justice, provision of legal aid, social services, and accountability in general. The participation of rule of law and justice institutions, bar association and CSOs in this meeting, among other things, will provide a wider room for all of us to learn more about each other, understand government initiatives and developments reached, speak more about the existing challenges in a friendly way, make recommendations and resolve issues which do not necessarily need to be exposed to the public. And this is where we sometimes CSOs and NGOs mess. Niruhusu niseme kwa Kiswahili. Nchi zetu hizi, niliwahi kwenda Uingereza mara kadhaa hivi. Nikawauliza walivyokuwa na develop nchi yao, hasa mamiradi makubwa ya London Underground, Overground na everything, walikuwa wana handle vipi watu na mali zao. Lakini pia nilikwenda Korea, South Korea, ambapo miaka ya 68, kwa miaka ya 60 hali yake ya kiuchumi ilikuwa sawa na Tanzania. Marekani yenyewe imetawaliwa na Waingereza, mnajua ninyi wanasheria, najua mtakuwa mmesoma historia. Lakini walidevelop vipi? Wakati nikiwa mtendaji wa serikali kama katibu mkuu wa ofisi ya Rais TAMISEMI, kabla hapo nilikuwa naibu katibu mkuu, kulikuwa na mradi wa ujenzi wa miundombinu ya magari ya mwendo wa haraka pale Dar es Salaam. Niwape uzoefu mmoja. Pale gerezani Kariakoo zilikuwa ni nyumba za watu wa bandari, watumishi wa bandari, wafanyakazi wa mamlaka za bandari Tanzania na zingine za reli. Serikali ikaamua kuwauzia zile property wale wananchi. Na in fact waliuza ile development, sio ardhi. Lakini siku tunawaambia hebu ondokeni tuweke miundombinu ya mabasi yaendayo haraka, brother, gharama waliotupa ule mradi usingeanza. Tukawakumbusha, wakati mnauziwa hizi nyumba mliuzia nyumba tu, kilichoendelezwa pale hakukuwa na ardhi wala thamani yake, hatukuwachaji. Leo za kuweka mradi wa serikali wenye manufaa kwa Watanzania wote, mwambia hamtoki mpaka kieleweke. Na mawakili wakapatikana. Mmoja, Mwenyezi Mungu amrehemu, Dr. alikuwa nani yule Machachari Mvungi, alikuwa lead advocate. Sasa mkikaa na advocate pembeni, anaona logic kwamba kwa kweli kwa kulipa thamani ya ardhi eneo lile, hata thamani ya mradi ule mkopo kama unachukua World Bank, hela ingekuwa ndogo. Sasa ambia logically hapa ilitakiwa wakubali, lakini nimeajiriwa. Sasa okay, kaajiriwa, lakini reality anaiona, lakini mradi unakwenda kugusa maslahi ya wengi. Tukapambana mahakamani na wazungu wale World Bank wanasema bila kuresolve kwa mujibu wa sheria zenu wenyewe hatutatoa fedha za mradi kwanza. Kwa hiyo tulishukuru Mwenyezi Mungu, bahati nzuri serikali ikashinda, tukaweza kuendelea na ule mradi. Sasa ni wauliza Waingereza, kwa sababu matakwa ya World Bank wakati ule anasema unapomhamisha huyu mtu umlipe kadi inavyostahili, umtafutie makazi, umpe na hela za kuanda, yani ni vitu vigumu. Sasa nikauliza Waingereza, mlifanyaje? Wakasema notion za human rights Rule of law ilikuwa mfalme akisema imetoka, na ndio maana waliweza kuendelea vile. Nenda kokote. Nikawauliza watu wa South Korea, akaniambia wakati tunaendelea tunapambana, kwa tumepigwa sana na hawa wa North, hauwezi tena ukaanza kujadili sijui rights za nani na nani. Yaani ilikuwa sasa ni kila mtu ulicho nacho kinatumika kuendeleza nchi yako. Sasa unaweza ukaendelea ukaona sasa hivi hawa wakubwa wanaowawezesha European Union na wengine watataka uyafanye yote hayo yakae vizuri kabla ya kuanza mradi. Mtamove. Tuulizane tu kama wazalendo na Watanzania na Watanzania nusu. Yani you will never make it. Imagine hata nyumbani kwako ungependa kuhama, alafu familia ina gang up inasema baba, hapa haiwezekani. Kabla ya kuvunja nyumba hii, hebu tupate hiki hiki hiki. Anyway, ni nchi inakusanya kodi, huenda watu kasema kuna wajibu. Lakini wakati tunazungumzia human rights, nadhani ipo haja ya kubuild in dhana ya uzalendo na watu wenyewe kujiona kwamba jambo gani tunafanya lina maslahi kwa nchi. Sasa sitaki kwenda mbali. Nakumbuka wakati fulani akawa nauliza, sasa ninyi mawakili mnaendaje kutetea mtu mnajua huyu kaua mtu? Yaani mna hakika huyu kaua mwenzake alafu unaenda unasema kumtetea. Lakini katiba yetu yenyewe ina provide mtu apate nini? Utetezi mbele ya sheria na kadhalika. So ni contradictions, lakini ndio hivyo. Na yasema haya ili mwanze kuona na sasa vitu vingine, kwa nini tujianike? Mataifa makubwa yana makando kando ya kutosha, lakini vinavyoonyeshwa duniani ni kiduchu mno, mpaka labda chombo cha habari hasimu ndo wataenda wachokonoe kule. Lakini sisi we are prone to exposing ourselves kwa vitu ambavyo hata wakati mwingine mngetaka mzungumze chemba. What do you think you will achieve? Kwa hivyo nilikuwa nataka wakati tunajadili hizi human rights and everything, tukumbuke pia responsibility na wajibu wa wananchi kwa nchi yao, lakini pia kwa wao wenyewe. Do you need to expose the affairs hata za ndani ya nyumba yako mnapovurugana kidogo pale, kwa mfano? Zamani wakati tunakuwa, sasa sikufundishwa na mtu, kwa bado vitoto vidogo hivi. Unaona baba na mama wanatifuana, eh? Alafu anaingia mgeni, wanajikausha kama vile hawakuwa wanagombana. Au ninyi hamkuona? Wote ni vijana wa under 40s. Yaani watu sasa kilichokea kinashangaza, mgeni akiondoka wanaanza upya, wananuna tena. Lakini walikuwa na safeguard mambo ya ndani ya wao. Au mmezunguka, sikuwa tunakaa kule Mara, Butiama, Wazanaki na Wakuria wale kwenye moto tunazunguka jioni, wakati ule hakuna umeme, TV hazipo. Kwa hiyo wote wanaume wanakaa jikoni wanazunguka kile kimoto, kina mama wako jikoni. Au umekaa kwenye baraza, upepo ukamtoka baba. Akiulizwa, nani kachafua hewa hapa? Katoto kadogo katasema ni mimi. Akaweza kusema ni baba. Lakini wa sasa hivi wanasema baba ni wewe. Na wakati ule tulikuwa tufundishwe na mtu, yani kulikuwa na maadili fulani tu. Sijui bwana. Lakini ndo dunia inavyobadilika. I don't know tutaenda wapi. Lakini kuna vimaadili fulani yalikuwa unaona hiki cha fedheha huwezi ukamwasaini baba. Baba hawezi kufanya hili. Kwa hiyo unalibeba wewe. Wangapi siku hizi wanaweza wakayabeba hivyo? Wachache kweli. Baba umefanya fulani, ni wewe. Tumekuona. Baba wewe muongo. Yaani watoto wanadiriki kusema. Sisi enzi hizo kumwambia mtu mzima muongo haiwezekani. Sasa ni evolution. We cannot stop it. But how do we balance anyway? So niliona niyaseme haya ya namna ya kuongea, vingine mnahitaji mrudi nyuma. Kama nilivyosema engagement. Kama mna engage utaendaje kumuumbua mwenzie? Sisi Wizara ya Katiba na Sheria tuko tayari kushirikiana. Ndio maana Rais Mwabukusi hakuwa na shida kuengage na sisi. Bi Mariam akaja pale tukaelewana, mambo yakaendelea, na waziri ameahidi kuendelea kushirikiana. Na siku ile president hakuwepo, akaja vice president. Na uliona spirit ya wizara. So uliona mamangu? Kwa hiyo we have changed, I think. Sisi ni wadau, kila mmoja na mchango wa maendeleo ya nchi yetu. We can't afford not engaging whoever is capable of participating in that.
So niendelee tena hotuba yenu ya Kizungu hii. In a nutshell, this internal strategic meeting will bridge the existing gap between government institutions, bar association, and the civil society organizations. Distinguished participants, ladies and gentlemen, the mission of the Ministry of Constitutional and Legal Affairs is based on the basics of social justice by subscribing to development of social justice systems, quality and the rule of law through quality and timely accessible to legal services. The ministry has the mandates for policy formulation on legal affairs and their implementation, constitutional affairs, administration and delivery of justice, legislative drafting, human rights and the legal aid, law reforms, and so forth. The ministry is the supervisor and the coordinator of all human rights programs and activities within the government. Therefore, building partnership with the CSOs and human rights defenders and the bar associations is very key in achieving joint and common results on the rule of law, access to justice and human rights. This is the reason why it is very important for the ministry to work very closely with human rights defenders and other non-state human rights actors in the country. Distinguished participants, ladies and gentlemen, our collective implementation efforts must be grounded in collaborative planning, sustained stakeholder dialogue, and responsive institutional practices that adopt emerging needs of our people. Through this coordinated approach between state and non-state actors, working cohesively and transparently, we can fulfill our shared responsibility to strengthen the rule of law, civil space, and enhance justice accessibility across mainland Tanzania and Zanzibar, thereby advancing human rights. The today's dialogue will present a valuable opportunity to catalyze enduring institutional commitment and coordinated action that will extend well beyond our discussions here. Together, we must establish and deliberate trust-building initiatives, implement comprehensive joint planning processes, and create frameworks for coordination that deliver tangible results for our citizens. A truly resilient and people-centered justice system requires not only sound legislative, but also an institutional culture firmly anchored in professional ethics, transparent accountability, and inclusivity. I invite all institutions represented here today to embrace their collective responsibility for driving substantive outcomes, moving beyond ceremonial participation towards meaningful collaboration. To maximize the potential of our shared efforts, we must consistently engage through well-established coordination platforms like this here, act decisively on our identified priorities, and carefully align all reforms initiatives. I'm confident that by working together, we can achieve the just society our citizens deserve. Distinguished participants, ladies and gentlemen, a just and democratic nation depends not only on the presence of efficient courts and committed public officials, but also sustained and proactive collaboration between government institutions, civil society organizations, and the legal professionals. Civil society continues to serve as a driving force for public awareness, legal aid provision, and civic accountability. Similarly, Bar Association fulfill critical roles in upholding legal ethics, ensuring professional standards, and contribute meaningfully to justice delivery across our nation. The government urges the human rights defenders and the CSOs to fully utilize existing constitutional safeguards and the current policies to create enabling and secure environments for their operations. Throughout this collaboration journey, our focus must remain on advancing rule of law and human rights. This inclusive approach ensures that as we move forward together, our people will not be left behind in our shared pursuit of a more accessible and equitable justice system for all. The government of the United Republic of Tanzania remains fully committed to advancing policies that strengthen public service delivery, expand access to justice, and uphold the protection of human rights. However, institutions must not wait for directives. They are expected to lead proactively from their positions of responsibility and influence.
Both state and non-state actors are called upon to co-invest in nationwide legal awareness efforts, facilitate inclusive policy dialogue, and support evidence-based research initiatives that inform the effective reforms. Sasa, back to the comments raised by the chair. Nadhani nimegusa katika haya uliyoyaomba kuhusu maombi manne uliyoyatoa, sera ya kuwalinda watetezi wa haki za binadamu, mmeandaa sera mfano, nadhani nitamfikishia waziri wangu ili hilo tuendelee kulifanyia kazi, lakini ukaribu wenu ni muhimu ili tuone namna ya kuliendea. Mabadiliko ya sheria ya mtoto na sheria ya msaada wa sheria, nadhani haya, these are critical reforms ambacho tumekuwa tukisisitiza kama wizara na kwenye nyakati tofauti, waziri wangu na mimi mwenyewe tumeshauri mambo mengi tunayojaribu kupropose kama mabadiliko ya sheria tuyapitishe kwenye law nini ile commission, tume ya mabadiliko ya sheria, kwa sababu wale wamekuwa mandated kufanya utafiti kabla ya sheria kutungwa, lakini sheria na mapendekezo ya kisera na kisheria tunayoyaleta kwa sasa sijui nitumie neno gani, kwa harakati, nitumie hilo neno, wakati mwingine mnaifikisha bungeni miezi kadhaa baadaye mnataka amendment, lakini ikipitishwa kule wakaifanyia uchambuzi, wakaifanyia utafiti, wakacompare na maeneo mengine, waka benchmark, nadhani tunaweza kuwa na sheria bora isiyo sheria ya kukimbizana. Mtaona sheria ya mtoto ilivyotungwa, tulishangilia wote, lakini baada ya muda tunasema iwe na nini, na mabadiliko. Kwa hivyo ni vizuri tuwashirikishe watu wa Tume ya Mabadiliko ya Sheria. Na hiyo ya msaada wa kisheria actually ndo tumeanza kuitekeleza kwa bidii wakati wa Mheshimiwa Mama Samia, na naona kweli ukiangalia between lines kama unavyosema, huenda kuna vitu inabidi tuvifanyie kazi, na hili nalo tumeshawa challenge watu wa Tume ya Mabadiliko ya Sheria waweze kuangalia sheria zote tunazozitekeleza sasa hata na zingine, ili pale panaposhauriwa kufanyika mabadiliko, basi mabadiliko pendekezo yawe sustainable. Elimu ya haki za binadamu, sasa hapa kwamba mitaala nayo tuireview, zungumzia haki za binadamu. Mimi bahati nzuri ni mwalimu, tena mwalimu wa walimu, miaka 18 nimefanya kwenye sekta ya elimu. Si kweli kwamba kule haki za binadamu hazizungumzwi. Yale malezi yenyewe tu yani huwa yanazingatia haki. Kwanza sasa hivi ndio tumepotoka zaidi, kwa sababu zamani mzazi alikuwa anamlinda hata mtoto wa mwingine, na mtoto akimesa alikuwa anadhibitiwa na mzazi yeyote na haikuwa haramu. Mtoto akienda kulalamika nyumbani kama amekwenda kinyume cha maadili, wazazi walimrudi pia. Of course ukitafsiri utaona ni viboko ambavyo mnavipropagate visitumike sana. Kwa nini mmpige sijui na nini? Lakini kwenye Biblia ambayo wakili msomi alikuwa anairejea hapa, na viboko vimetajwa, si ndio? Sasa tunachelea, na hata wahenga walisema mchelea mwana kulia kulia yeye. Lakini sasa hivi viboko viondolewe. Mimi nadhani sheria ile yenyewe ya viboko ikisimamiwa vizuri haina matatizo. Tatizo ni kwenye utekelezaji wa sheria. Na ukiwaambia walimu mtoto apimwe afya kabla ya kuchapwa, ubora wa kiboko kisiwe kigumu kinesenese. Yaani mwalimu aliyekasirika huo muda nao kama anapiga mpaka ngumi. Lakini inaenda mbele, kabla ya kuadhibu mwalimu mkuu amwandikie kibali cha kumchapa viboko na viboko vitajwe. Kwenye shule tulikopita wangapi wana hiyo protocol hiyo? Kwa sababu kuna walimu wamespecialize kuchapa, na unaenda kwenye shule kuta kona fulani vipande vya fimbo vimerundikwa pale. Ukiulizwa wanasema ni teaching aid. Kwa hiyo wana abuse, lakini ingefuatiliwa kwa uzuri ile sheria yenyewe haina matatizo sana. Lakini ni sahihi watu waanze kujua haya mambo. Lakini nimewapa hapa historia. Unajua dunia inavyobadilika ndio haya mambo yanakuja. Wakati wazungu wale wanaendelea, nimewaambia walikuwa wanasema rule of law haikuwepo, wala terminology ya human rights nani aliizungumza wakati huo. Lakini with the evolution tumeona lazima tuzungumze human rights na haki nyingine za kiraia.
Kwa hatuwezi kukaa tukasema no, we will abandon this, no. Twende lakini viwango. Kwa mfano sasa, elimu yenyewe ya HR, human rights, ni pana sana. Mimi wakati niko elimu pale tulikuwa na miradi tunatekeleza with the support from UNICEF. Yaani hiyo ndio kwa nasema Convention of the Rights of the Child. Ilikuwa ni mjadala mpana na jambo lenyewe kubwa refu. Sasa hiyo ya child tu, nenda ya mwanamke, nenda ya mwanadamu kwa ujumla. Unaona hapa tunayo mahakama ya haki za binadamu na nini na watu. Yenyewe hiyo nayo kuimaliza. Sasa huo mtaala utakuwaje? Japo Rais Mwabukusi ametukumbusha hapa kwamba kila kitu ni sheria, mpaka siku ya mwisho tunaishia kwenye sheria. Hongereni. Lakini pia huyu alituambia hivyo ndo kasema pia mtu hatoishi kwa mkate tu. Lazima sheria na mambo mengine yote tuende nayo sawa. Maana ukicapitalize sana, je, madaktari, walimu, watu wa kilimo, sasa watu wataishi kwa sheria tu? Haiwezekani. Lazima watu wale, unahitaji kilimo, upate kitoweo, wafugaji, samaki na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sekta zote ukizigusa, kuziangalia ni muhimu. Lakini kama ulivyosema kweli, siku ya mwisho tutahukumiwa, hatuna ujanja. Na kwa hiyo umuhimu wenu ni very critical, wanasheria na wasomi, mawakili. Ili la working groups tunapokwenda kwenye international mechanisms, ili sisi ndo linatugusa sana. Ukienda kule unakuta ripoti imetoka Tanzania imeshachepuka, iko huko, hata waziri mwenye dhamana na eneo hilo haijui. Hivi kuna ugomvi gani? Mkucha kwa waziri mwambie bwana, tumeona haya, kwa vile sisi pia tunataka kuripoti parallel, ndio atakayo kwenda, ili mwenzenu ajiandae pia. Lakini ukuta maandiko kule yameandika habari za Tanzania mpaka unashangaa. Yameandikwa na Watanzania. Waziri mwenye dhamana ya mambo hayo hakushirikishwa wala hajui document inayokwenda. Lakini leo mmekuja na spirit nzuri kwamba mngetamani kuwe na forum inayoshare vitu ambavyo tunavipeleka internationally kwa pamoja kama nchi. Lakini nadhani other international organizations wanaweza wasikubali hiyo. Maana watasema sasa mmeshaweka mfukoni na serikali, kwa sababu wengine wanashangilia wakiona mtifuano kati ya non-government nani agencies na government agencies. Sasa sijui utabalance vipi Bwana Rais, lakini nadhani ni wazo zuri. Mkianza hivyo, sisi tuta welcome that idea. We'll be ready really to share. Na sisi kama nchi utaona tume inaandika ile ripoti, inawasilishwa kwa waziri, anaipeleka bungeni. Huwa tunafanya hivyo, lakini hizi NGO zenu hizi zinapeleka huko, ukienda Afrika unakuta zimefika, ukienda New York unakuta zimefika, na zingine zina mislead kweli kweli, hazisemi hata ukweli. Kwa hivyo ni changamoto, lakini wakati mwingine ni accountability. Kama umepewa fedha sasa unahitaji uonyeshe zimetumikaje. Back to the speech, naenda kumalizia. Lay the foundation of enduring partnership built on future dialogues, genuine inclusion, and uncompromising integrity, driving forward a just system that truly serves the people of Tanzania. Distinguished participants, ladies and gentlemen, the foundation we establish today through our shared commitment have a potential to transform our justice landscape far beyond immediate timeframes. I respectfully encourage each institution to bring its unique expertise and resources to this partnership, knowing that together we can establish a national benchmark for inclusive transformation of rule of law and improve human rights situation in our country. I kindly invite you all to join hands in this noble endeavor as we work forward, as we work toward a more equitable society. With these remarks, I have the honor to declare this dialogue official open. Thank you for your attention.